Kikubwa mimi kilichoniuma kwenye safari ya Morocco, kuna watu walipofika kule wameenda kufanya tafrija kule. Sawa? Zile ndio zimeuma watu. Tafrija fanya kwa mgongo wako. Usifanye tafrija.
Tuongelee sasa hicho kilichokuuma wewe.
Usifanye tafrija kwa kuwaonyesha Watanzania wenzako kwamba mimi ndo nina thamani kubwa kwenye taifa, nimeletwa huku. Ile ni sehemu ya kwenda kuchafua sekta ile ya michezo kupitia waziri wa michezo Paul Makonda. Aonekane kwamba yeye amewachagua watu kupitia idara yake, sawa, na kupitia idara ya TFF, sawa, ambaye wao wamechagua watu kule kwamba wewe fulani nenda, fulani asiende. Hakuwa na maana hiyo, lakini wale walioenda kule wameenda kuwamaanisha kwamba wao ndo wana thamani kubwa kwenye hili taifa kuliko wengine.
Kivipi?
Yaani wameenda kule, walivyoenda sehemu ya kupata dina, ama tunazungumza chakula, sawa, wale walienda kufanya tukio kubwa, mtu anaposti anakula minyama nini na anatamba.
Kivipi?
Yaani kula sio shida.
Wahamasishaji hao.
Wahamasishaji wanakula huku anatamba. Sisi hao tupo Morocco. Hapa karibu tuna Spain tu hapo. Yaani anajiona anapokula ile pale tu, maana kwa mgongoni kwangu, maana ninapokula hapa inawezekana chakula chenyewe hakijatoka hapa Morocco, inawezekana kimevuka kutoka Spain mpakani kimeingia hapa na kula chakula cha Spain.
Wanakwambia hapa nilipokaa Spain iko nyuma.
Sasa yale sio maneno ya kwenda kuzungumza. Ile unawafundisha nini? Maana mashabiki ambao wengine walinungunika kabla hata maneno hayo, maana yale maneno yameendelea kuwagongelea msumari wa moto. Kwa hiyo tukifanya vile vitu, inawezekana siku nyingine serikali ikashindwa kusafirisha mashabiki kwenda kusupport taifa letu kwa sababu ya watu wachache tu. Kwa hiyo ninachokiona mimi, kusafiri sio dhambi. Dhambi ni matukio ambayo yameenda kufanyika kule. Yaani ameenda kuwafanya watu waliobaki huko wakaonekana hawana thamani, wao wana thamani. Ndege sio anapanda mwanadamu tu. Ndege tunaona mpaka mifugo inapanda, inasafiri kutoka kule inakuja hapa, na bado kuna mifugo kutoka hapa pia unakuta inakuja watu inasafiri kwenda kule. Sawa? Sio dhambi kwa sababu ukiona umepanda ndege we shida. Mbona kama huyu dokta sikapanda ndege juzi kaenda Mwanza? Kwani mara yake ya kwanza kupanda ndege? Lakini amekuja kuwajibu watu kwa vitendo kwamba imeonekana kwenye comment watu walioenda kule wameenda kuitia gundu national team na nini. Kwa hiyo moja kwa moja na yeye akiangalia kwenye comment mule katajwa. Ukiona watu wamekutaja, basi angalia kuna sehemu kuna mapungufu, nenda kayafanyie kazi, kwa sababu hakuna mwanadamu aliyokamilika zaidi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Hata hiyo mitume yote yenyewe ilishushwa kwa ajili ya kutusimamia sisi kwenda sehemu iliyokuwa sahihi, lakini pia ilikuwa na mapungufu. Wewe nani? Kwa hiyo kama kuna sehemu umesemwa, basi usichukulie hiyo sehemu uliosemwa ukaenda ukaionyesha kwa umma kwamba wewe ni bora kuliko yoyote kupitia mitandao ya kijamii. Hapana, haikuwa jema.
Lakini watu wanataka kufahamu, na wewe unafahamu mengi kwenye hili nyuma, kwenye hili la mashabiki kusafiri kwenda Morocco kutoa sapoti, nyuma yake kuna mambo mazito ambayo sio rahisi sana kuyafahamu kama uyafuatilii. Nikuulize wewe, na kama shabiki pia unafahamu, unaridhishwa na mchakato mzima wa matukio ambayo yanaendeshwa kwa namna ambavyo watu wanayasimamia kwamba ikitajika mashabiki wa sehemu fulani, uteuzi ule wa namna ambavyo watu wanafanya?
Uteuzi naweza nikasema kwamba labda haukufanyika vizuri kwa sababu mashabiki maarufu wanajulikana, sawa, na mashabiki wengine wanajulikana ambao wao wanaweza wakajaziwa pale, kwa sababu watu kule wameangalia picha ambaye zile zinaonekana kwenye vipaza sauti. Kwa sababu ukiangalia kama mimi na followers wangu ambao wananifuatilia muda wote, au fans lazima nifuatilie muda wote, kwa sababu wanajua ninachokizungumza ni kitu ambaye kinaenda kusaidia mpira wetu hapa Tanzania. Pamoja yupo ambaye atachukulia negative kwa sababu kwa upande wake labda nimemsema, na siku zote mtu ukimsema lazima aumie. Huo ndio ukweli. Lakini akikaa peke yake anaamini kwamba nilichokizungumza kiko sahihi. Kama mimi binafsi nafuatiliwa na mashabiki wengi wa nyuma mwiko kuliko Simba, kwa sababu muda wote unakuta kama wao mimi ndio nawakalia kuoni na wakumbusha ili wakumbuke kwenda njia iliyokuwa imenyooka. Hayo ndio malengo yangu makubwa. Kwa hiyo mimi naamini binafsi sura walizoziona kule wameona sura za watu wachache ambao hawajulikana. Wengi waliowaona kule hawa wajui, wanastukia tu from nowhere wanawaona Morocco. Ni Watanzania wale. Mimi kwangu sikuumia. Mbona mimi sikwenda? Na nimeulizwa na baadhi ya mashabiki, mbona wewe kusafiri? Mimi ni Mtanzania na waliosafiri ni Watanzania. Ndio ilikuwa jibu langu. Hakukuwa na jibu lingine. Na maana wewe mtu hawezi kurudia tena kukuuliza, kwa sababu siwezi kujitofautisha na watu wengine. Eti kisa kwa sababu mimi nafuatiliwa na watu wengi. Sawa? Hata wewe ulimuona kaenda kule, wewe umjui pia naye na watu wanamfuatilia. Sio lazima umfuatilie kupitia hiyo mitandao ya kijamii. Wanamfuatilia off mic. Huwezi jua, kila mtu ana utawala wake. Sawa, na ana heshima yake na ana thamani yake kwenye taifa, na ndio maana tumeona akapanda ndege yetu, ana haki ya kwenda kule kwa sababu pia ni mlipa kodi wa taifa hili. Mimi hilo kwangu sio dhambi. Dhambi ni wale ambao wanakosoa kwa sababu wamebaki. Hao pia mimi ndio napita nao. Wapo ambao wanakosoa kwa sababu hao hawakwenda. Na kati tunaona baadhi ya matukio pia wameenda, mbona sisi hatungesimama na kukosoa?
Nikuulize swali labda, umezungumzia kile ambacho hujafurahishwa nacho kwamba watu kujiposti wanakula minyama na wanakwambia hapa tulipo Spain iko nyuma tu hapo. Labda huyu akiona hiyo comment yako akakuuliza swali, wewe ungetaka labda wangefanya nini hasa ili uone kama amefanya kitu cha msingi ambacho walipaswa kwenda kufanya?
Jambo kubwa, kula ni haki ya mwanadamu, lazima ale. Huwezi kuishi bila kula. Sawa? Na huwezi kuishi bila kupata maji. Sababu mwanadamu anaishi sehemu yenye chakula na kuwepo sehemu yenye maji. Inawezekana chakula kukawa hakuna, lakini kukawa na maji unaweza ukadumu pia. Sababu maji yana kazi kubwa sana kwenye mwili wa mwanadamu. Lakini sio vitu vya sifa, kwani ni vitu ambavyo kila mtu anakula.
Na anavitumia. Kuna vitu vya kuvifanya unaona fulani hiki hana. Wewe utajivunia hicho. Hakuna. Sasa unaenda kujivunia kitu sawa, tumia pesa yako sasa mfukoni. Nenda kajivunie. Pesa ya walipa kodi ambaye imewapeleka nyinyi kule, yani maana nyinyi ni wawakilishi wa sisi. Sasa baada ya kwenda kutuwakilisha, mnaenda kutangaza sifa. Ile maana yake nini? Mlienda kusupport timu au mlienda kutangaza sifa? Hicho ndio mimi siko pamoja nao. Lakini sehemu nyingine zote 100% kwangu. Ila hilo tu mimi kwangu naichukulia kama negative. Na jambo baya sana ambalo wamelifanya. Na mimi naamini kupitia wizara hii ya michezo, kupitia waziri bora wa michezo Paul Makonda, mtu wa mpira, naamini hili kaliona. Na ndio maana baada ya mechi kuisha kuna mambo aliyozungumza, kwa sababu naye comment nyingi kaziona za Watanzania ambaye walifurahi timu yao kufanyaje kukosa ubingwa. Lakini ukifuatilia timu imepambana katika hatua zote tatu muhimu, wametolewa wamevuka hatua mbili kwa matuta, na hii ya fainali wametolewa kwa matuta. Kwa hiyo unaona kabisa ni timu ambayo imepambana, na hata ukiona uwanjani pia imepambana.
Hapo hapo kwamba labda unadhani umesema mheshimiwa atakuwa ameona hili tukio kwamba hawa watu ni kama wamepoteza sifa za kuitwa kwa mara nyingine tena likitokea.
No doubt, majibu rahisi tu. Yaani kama umesomea Cuba utakii sasa mtu tena akuonyeshe pale akushikishe kijiti ubaoni kama vile chekechea. Hiyo hapana. Yaani nitakuwa nimeongea hivyo mtu atakuwa kashanielewa kwamba hawa watu anatakiwa waangalie kwa jicho la nane sio la tatu, la nane. Kwamba hawa watu hawastahili kusafiri kwenda huko kwa sababu ni watu ambao wanaenda kuzua taharuki, wanaenda kuonesha taswira tofauti na serikali ambayo ilichokifanya. Ni jambo jema la kupongeza, lakini watu wanashindwa kupongeza kutokana na ule muonekano ambaye umeenda kufanyika kule. Ukiangalia mashabiki ambao walikuwepo pale jukwani, kama kawaida yetu itikadi ya Watanzania, hawashangilii mpaka goli. Uliwaona pale?
Wahamasishaji.
Hawashangilii mpaka goli. Na hata ukiangalia wala Senegali walikuwa wengi kuliko sisi. Pia nao wana tamaduni kama sisi. Yaani wote tulikutana hapa, tulikutana pipa na mfuniko. Na wao walishangilia baada ya matokeo. Ndio umeona wameanza kushangilia walivyosawazisha goli. Lakini walikaa kimya wakati walikuwa na uwezo wa kuipa support timu yao mwanzo mwisho, kama tunavyoona wenzetu kwenye taifa lile lile ambalo tuko pale. Wale wenzetu wanaongoza sana kwenye kushangilia. Hata wakija watu watano hapa huwa wanatuzidi. Lakini wale wa Senegali wana tofauti na Watanzania. Wamekaa kimya na wako wengi kuliko sisi. Na sisi tulionekana kwenye tukio la goli tu. Baada ya hapo watu tumekaa kimya. Na maana wanaocheza ni kikundi cha ngoma, watu wachache. Ndio ukiona kamera inaenda na wamulika, unaona wale wengine wote wafanyaje? Wametulia tu wanaangalia kwamba itakuwaje. Kwa hiyo tunapoenda sehemu kwa ajili ya kushangilia, pesa imetumika ya nchi, basi natakuwa mkafanye kazi ya nchi. Yaani usifikirie sisi naenda kule naenda kutafuta warembo. Maana nimeona kule kuna wengine mtu anaacha interview anafuata watoto wa Kiarabu. Haujafuata hicho, hata kama lijali si yote malijali. Kwani watoto wa Kiarabu hapa hakuna Tanzania, si wapo? Kule ulichokifuata ndio ukakitimize. Kwa hiyo naamini Paul Makonda, waziri bora wa michezo, sawa, kwa sasa kwenye sekta hiyo, na hakikisha kwenye hili kaliona. Naamini utalifanyia kazi. Tupelekee watu kwenda kusupport timu. Tusiwapeleke watu kwa ajili ya kwenda kuangalia maslahi yao binafsi, kwa sababu kuna watu walienda na maslahi yao binafsi. Ile ilikuwa sio sehemu ya kwenda kutafuta wachumba. Alafu video inapostiwa. Ile inamaanisha nini? Inaleta taswira gani? Haikuleta taswira nzuri. Kwa hiyo ninachokiamini binafsi, wasafiri watu ambao wataenda kuisupport timu. Sio lazima mimi niende, kwa sababu mimi sijaumia hata robo. Kwa sababu naamini walioenda ni Watanzania. Ila vile yale matokeo niliyoona kule sikuyapenda. Sawa? Kuna wengine wameenda na kifahari, mtu kaenda na begi la kuweka nguo za kukaa miezi mitano. Na kati unaingia na kutoka. Hata kulala hujalala, na ile begi lilikuwepo nini tu. Wapi hapo? Ubalozi. Mabegi pengine yote alikaa ubalozi. Kwa sababu tunajua kule hatulali, wamefika kule kumekucha. Umeona bwana, usiku kucha wako kwenye ndege. Na wamemaliza mechi, wamerudi tena, wamepanda ndege wanarudi. Haya, wewe huo muda wa kwenda kukaa. Na wengine wangekodiwa hoteli wakalale, tungeyaona mengi. Mimi napongeza sana serikali mlichokifanya. Na uzuri waziri ulikuwepo huko huko.
Kwa hiyo kuna watu walitarajia labda
Umefanya jambo la maana sana. Kwa sababu ilikuwa inawezekana kurudi hata kesho, tupumzike kule, watoto wapumzike.
kuna
Lakini alijua kuna matukio mengine yatafanyika. Na ndio maana ndege imeonekana ya mke ije kufanya shughuli nyingine huko.
watu walitarajia kwamba labda wanaenda kukaa.
Wataenda hotelini sasa, wakalale hotelini. Kama wamepelekwa kwenye kula chakula, wamefanya matukio kama yale. Wangewapeleka hotelini ingekuwaje? So wangelala miferejini hapo. Ya, lazima ulikuwepo. Kwanza niwaambie tu wa Tanzania, tunatakiwa tubadilike. Tanzania ya zamani sio Tanzania ya sasa. Tanzania ya sasa inamulikwa kwa nyota kali sana kwenye mataifa mbalimbali. Ili kwanza watu watakuwa tujitambue. Unajua kuna mtu anabaki kwenye yule mawazo mgando yale. Sawa eh? Sasa sisi zamani tulivyokuwa tunasoma unaambiwa mtoto mpaka mkono ushike sikio ndo akaanze darasa la kwanza. Sio chekechea, akaanze darasa la kwanza kwa sababu tulikuwa hakuna nasari. Hiyo moja kwa moja unaenda kuanza darasa la kwanza. Tofauti na sasa hivi unaanzia nasari. Kule ukitoka kule unaenda darasa la kwanza wakati tayari ushajua kusoma na kuandika. Kwa hiyo lazima tubadilike. Hiki ni kipindi kingine kabisa na kipindi ambayo wao walikuwepo kwenye zama hizo. Kwa hiyo watakuwa waamke kwenye ule usingizi mzito. Mashabiki wengi wa Tanzania unajua wanapenda sana mpira. Lakini hatujui ule mpira tunaopenda kwa namna gani. Lakini tunapenda sana. Sasa siku tukija tukitambua wote tunatakiwa tuupende kwa namna gani, naamini tutafika tunapopahitaji. Ushabiki tumeuweka mbele kuliko uhalisia. Kwanza takuwa tupongeze jitihada za serikali. Hilo ndio jambo la kwanza. Mama ameamua kujitolea ndege kama Mtanzania namba moja kwa sasa kwenye sekta ya michezo. Ametoa ndege, na zile ndege sio za kwake, zile ndege ni za Watanzania wote. Ni kodi ya Watanzania.
Na ile Serengeti Boys ni timu ya Watanzania. Ile timu hata kama hupendi michezo, wewe unapenda vitu vyako vingine tu, ile ni timu yako, huwezi kuikataa, na ndio maana imeitwa timu ya taifa. Ni timu ya wote, timu ya wananchi, ni timu ya wananchi wote, haijalishi wewe ni nani. Hata kama hutaki kufuatilia, ikifanya vizuri siku tutakuona tu. Kama mashabiki wa Arsenal walijificha sana kwenye ardhi ya Tanzania, lakini tumeona baada ya Arsenal kuchukua ubingwa, kila kona tumewaona, na wengine hawakujua kama wale mashabiki wa Arsenal. Tungewajuaje? Kufanya vizuri ndio kunawafanya kila mtu aendelee kupenda cha kwake. Kwa hiyo naamini huu ni wakati wa kupenda vya kwetu. Kutoka ndege kwenda kule, kupeleka baadhi ya mashabiki kwenda kusupport national team hakukuwa na shida. Shida ilikuwepo sehemu moja tu. Kuna baadhi ya mashabiki maarufu ambao wanajiona kwamba kwenye taifa hili wao ndio watu wa mpira, wengine sio watu wa mpira. Hao ndio walikuwa kipaumbele kwenye kupusha haya majambo. Kwa nini aende fulani? Mbona mimi sijawahi kumuona kwenye tukio lolote? Hapana, sio shida. Sio kila sehemu uende wenda. Kuna wengine waliolalamika washai kwenda kwa ndege hizo hizo za serikali. Sasa leo anaonekana kabaki kaenda mtu mwingine anataka anaenda yeye kila siku. Hakuna kitu kama hicho. Hata kama serikali ingeamua kutoa ndege zote za taifa hili, mpaka ndege za jeshi zote wakusanye, ziache, zisimamishe shughuli zote za kinchi, bado kuna Watanzania wangelalamika, kwa sababu singeweza kusafirisha Watanzania milioni 61. Ni uongo. Kwa hiyo sidhani kama kuna mwanadamu anaweza kila kitu ukifanyiwa basi atakupa mema tu muda wote, lazima bado atasema, atakosoa. Hiyo ndio mapungufu ya wanadamu. Lakini kwa sisi Watanzania, sisi tunapenda sana timu, hatupendi mpira. Na national team wengi hawaipendi kwa sababu ni timu ambayo haifanyi vizuri asilimia kubwa. Kwa hiyo sasa hivi inavyoanza kufanya vizuri, watu ndio wanaanza kuamka. Sasa hii timu ya vijana ilipokuwa imeanza pale tunajua kwamba ilienda, lakini wengi tulikuwa tufuatilie yale mashindano. Lakini ilipofika tu kwenye hatua ya nusu finali na ikafuzu kwenda finali, watu ndio wakaanza kuamka pale. Na serikali imeamua kuongeza nguvu hapa, sio dhambi. Na wakufanya hilo tu la kutoa ndege. Katika wilaya zetu zote za Dar es Salaam zilifungwa flat, nini big screen huko na mashabiki wamejaa kwa wingi. Mbona hawakunungunika kwamba sisi hatukusafiri kwenda Morocco?